Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2024 2023 imeweza kumalizika, ambapo ligi hii tunaona imeweza kumalizika, lakini kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kutoka kapa pasipo kupata kikombe cha ligi kuu ya NBC. Malengo ya Simba msimu huu tunaona yalikuwa ni kutoa kombe la ligi kuu ya NBC, bila kusahau malengo ya Simba yalikuwa ni kutoa kombe la shirikisho nchini Tanzania ambalo kwa sasa linafahamika kama CRDB Sport Federation Cup, ambapo mpaka sasa tunavyoongea fainali amefuzu Azam sambamba na Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 2 ya mwezi wa 6 2024. Na Simba malengo yao katika ligi ya mabingwa ilikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali, lakini Simba waliweza kuondoshwa katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba tunaona msimu huu wapo nje ya malengo yao. Kitu ambacho Simba wameweza kukiachieve ndani ya msimu huu basi ni kulitoa kombe la ngao ya jamii, ambapo kombe hili walilitoa pale Mkwakwani Tanga mara baada ya kuifunga Yanga katika mchezo wa fainali. Na bila kusahau klabu ya soka ya Simba, kitu kingine ambacho wameweza kukifanya ni kulipata lile kombe la Mapinduzi Cup ambalo kwa upande mwingine walicheza fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka Simba. Kombe jingine ambalo wameweza kulipata ni kombe la Muungano, ambapo kombe hili walicheza pale visiwani Zanzibar dhidi ya Azam na wakaweza kufanikiwa kulitoa kombe hilo. Hivyo ndivyo vikombe viwili ambavyo Simba msimu huu wameweza kuvipata. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kabisa kimeweza kuangusha Simba msimu huu ni kuto kufuzu kwenda hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kumaliza nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo Simba wameweza kumaliza katika nafasi ya tatu, ambapo ukiangalia nafasi ya tatu Simba walicheza mechi 30 wakishinda mechi 21, wakitoa sare mechi 6 na kupoteza michezo mitatu. Simba wameweza kutoka na alama 69, ambapo alama hizi zimeweza kuwafanya kumaliza katika nafasi ya tatu, na moja kwa moja watakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunaona bingwa amekuwa ni Yanga sambamba na nafasi ya pili ni Azam, ambapo Azam watakwenda kushiriki klabu bingwa sambamba na Young Africans. Sasa kutokana na msimu wa Simba kuwa mbovu, kupitia beki wa klabu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, ameweza kwenda hadharani na kuwalaumu viongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa kushindwa kuifanya Simba kufanya vizuri msimu huu, kwa sababu inaonekana uongozi wa Simba ulikuwa na matatizo mengi ambayo yaliweza kuwafanya mpaka wachezaji kushindwa kucheza vizuri uwanjani. Tunashuhudia Simba ndani ya msimu uliomalizika walikuwa na makocha wawili, yani kikosi cha Simba kimeongozwa na kocha wa kwanza ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Roberto Oliveira, kisha Simba wakaja wakamtimua na timu wakaja kupewa kocha Abdelhak Benchikha. Na Benchikha maisha ya Simba yakuwa marefu, akaweza kuondoka na Simba wakamrudisha Juma Mgunda. Kwa hiyo tunaona Simba kwa kipindi cha msimu mmoja tu wamekuwa na makocha watatu. Sasa hii inaonekana kwamba uongozi wa Simba kuna baadhi ya mambo wanayafanya sio vile ambavyo wachezaji wanataka. Sasa kupitia Che Malone Fondoh mara baada ya mechi ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania kumalizika mechi ya mwisho ya Simba ligi kuu ya NBC, aliweza kufunguka katika vyombo vya habari na kusema maneno yanayosema hivi: tatizo ni timu kwa ujumla. Timu inapokuwa haijatulia hata kwenye eneo la uongozi inaathiri timu moja kwa moja. Licha ya kuwa sijui tatizo limetokea wapi, suala ni kwamba haikuwa nzuri, imeathiri timu nzima. Hivyo ndivyo mpira ulivyo, kila kitu ni maandalizi na namna unavyoiendesha klabu. Naamini maandalizi ya msimu huu hayakuwa mazuri na yakaathiri namna tulivyomaliza. Huyo ni Che Malone Fondoh akijaribu kwenda hadharani na kusema kwamba maandalizi ya Simba hayakuwa mazuri, na ameweza kwenda hadharani na kusema kwamba hata kama uongozi utakuwa na matatizo basi timu haitoweza kutulia. Kwa hiyo tunaona Che Malone Fondoh ujumbe ambao ameweza kutoa kwa viongozi wa klabu ya soka Simba kwamba wanahitaji kuwa na maandalizi mazuri na viongozi kutokuwa na migogoro ya hapa na pale ili timu iweze kusimama. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu ameweza kuwalaumu viongozi wa Simba Sports Club. Tuambie katika comment section kwa hiki ambacho Amekisema Che Malone Fondoh. Nini maoni, nini mtazamo? Je, Simba msimu huu wamefeli wapi mpaka kushindwa kufanya vizuri na kuwa ndani yale malengo ambayo walijiwekea? Comment katika comment section na tutakuja kuyasoma maoni yako.